Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Conchesta Lwamlaza, mbunge wa viti maalum. Anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuzihamisha shule za msingi Tumaini na Zamzam katika manispaa ya Bukoba ambazo ziko karibu na uwanja wa ndege, hasa baada ya upande wa uwanja huo? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shule za msingi za Bilele, Tumaini na Zamzam zilizo katika manispaa ya Bukoba zipo karibu na kiwanja cha ndege cha Bukoba ambacho kipo katika hatua za ukarabati na upanuzi wa ushirikiano na Benki ya Dunia. Kutokana na taratibu za kiusalama na kwa kuzingatia viwango vya kiusalama vya Shirika la Umoja wa Mataifa la Usalama wa Usafiri za Anga Duniani, shule ya msingi Tumaini inatakiwa kuhamishwa kwa sababu iko uelekeo wa kuruka na kutua kwa ndege. Tathmini iliyofanyika inaonyesha kuwa shughuli za upanuzi wa kiwanja hicho hazina athari kiusalama kwa shule za msingi za Bilele na Zamzam. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa kuihamisha shule ya msingi Tumaini, tayari halmashauri ya manispaa Bukoba imeshatoa kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 6919 eneo la Mafumba, kata ya Kashai, ploti namba 23, block A. Michoro ya ramani ilishakamilika kwa mhandisi mshauri na taratibu zinakamilishwa kumkabidhi mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi mwisho wa mwezi wa Juni mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, shule ya msingi Tumaini itahamishwa katika eneo ilipo mara baada ya ujenzi wa shule hiyo mbadala kukamilika katika eneo la Mafumba. Kwa sasa shirika la ndege limeendelea kuchukua tahadhari za kutosha na kutuhakikishia kwamba matumizi ya uwanja huo hayaleti madhara kwa wanafunzi waliopo.
Mheshimiwa Dr. Mbassa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa kuwa upanuzi wa kiwanja hiki umeshakamilika kwa asilimia kubwa na hawa watoto wanazidi kuathirika kwa sababu ya shughuli zinazokuwepo hapo kiwanjani. Na katika jibu la msingi Mheshimiwa Naibu Waziri anasema kwamba watakapokuwa wamekamilisha, ni lini sasa watakamilisha ili kusudi watoto waweze kupata eneo zuri waweze kusoma vizuri bila bughudha yoyote? Swali la pili, kwa kuwa kumekuwepo hadithi ya muda mrefu sana ya kujenga uwanja wa ndege wa Mkajunguti na mpaka sasa hakuna juhudi zinazoendelea, Mheshimiwa Waziri anasemaje juu ya ujenzi wa uwanja huo ili kusudi shughuli zihamie kule kuondoa bughudha pale mjini? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Mbassa kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu la msingi kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ambaye aliandikiwa barua na katibu tawala mkoa pamoja na mamlaka ya ndege kumtaka ahamishe shule ya msingi Tumaini, taratibu zimeshakamilika kama ambavyo nimeeleza, mchoro umekamilika, eneo la ujenzi wa shule mpya tayari, na ujenzi utaanza mwishoni mwa Juni ambao ni mwezi ujao tu wa mwaka huu. Kwa hiyo taratibu hizi baada ya kuwa zimekamilika, shule itakuwa imeshajengwa. Na ukamilishaji wa uwanja wa ndege ambao pia umezungumzwa, huu umeshakamilika, na baada ya muda mfupi maeneo machache yaliyobaki yakishakamilishwa, kazi uwanja utakuwa unaendelea kutumika vizuri. Na kwa hiyo tunaamini mamlaka ya uwanja wa ndege na kazi ambayo inaendelea ikishakamilika, jambo hili litakuwa linaendelea vizuri. Uwanja wa ndege utakuwa unatumika na shule ya msingi itakapohamishwa ikikamilika, wanafunzi wataanza kuendelea masomo mahali papya. Asante sana.